Uislamu wa mtu hautimii isipokuwa kwa sifa hizi zilizotajwa, ambapo sifa ya kwanza asema awalan, sifa ya kwanza alistislamu lillahi bitauhidi. Sifa ya kwanza kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha, maana kumjalia kuwa Allah yuko peke yake katika jumla ya ibada zote. Hiyo ni sifa ya kwanza. Thania, ya pili, alinqiyadu lahu bitaa, kumnyenyekea Allah kwa kumtii, kwamba kila lile ambalo Allah ameamrisha unalifanya, kila ambalo Allah amekataza unaliacha. Hii sifa ya pili, baada ya kuwa umejisalimisha kwake yeye kwa kumpwekesha, basi sifa ya pili inatakiwa umnyenyekee kwa kumtii yale aliyoyaamrisha na yale aliyoyakataza. Thalithan, jambo la tatu, albaraatu mimma yudadu tauhid, kujiweka mbali na vile vinavyoenda kinyume na tauhid. Wa yudadu taa, na vinavyoenda kinyume na taa, wa huwa shirki, nao ni ushirikina, kwamba lazima uwe uko mbali navyo vitu hivi, kila kile ambacho kinachoenda kinyume na tauhid na kila kile ambacho kinachoenda kinyume na taa ambacho ni ushirikina, mtu awe yupo nacho mbali, ajitenge nacho. Rabian, jambo la nne, albaraatu min ahli shirki, kujiweka mbali na watu wa ushirikina. Hizi sifa nne, yule ambaye atakayezihakiki basi huyo ndiye ambaye atakayekuwa ni Muislamu, kama alivyosema Sheikh Fauzani, anasema bitahqiqi hadhihi sifati takunu musliman, kwa kuzihakikisha hizi sifa mtu akalazimiana nazo akasifika nazo, basi anakuwa ni Muislamu. Mtu huyo anakuwa ni Muislamu. Amma idha, anasema amma idha naqasat sifatun wahidatun minha fa innaka la takunu musliman, ikitoka moja katika hizo nne basi mtu anakuwa hana Uislamu wake, anakuwa hana Uislamu wake. Akiwa hajajisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha, basi huyu atakuwa ni mshirikina, huyu atakuwa ni mshirikina, na mshirikina hana Uislamu, mshirikina hana Uislamu. Hivyo hivyo ikipatikana istislamu bitauhidi, ikakosekana al-inqiyadu lahu bitaa, kumnyenyekea Allah kwa kumtii, hii pia inakuwa imefanya nini? Imetia dosari katika Uislamu wake. Na hivyo kama anasema kwamba fabihadhihi alkalimati, basi kwa matamko haya athalath matatu, lakhasa Sheikh taarif alislam, amerahisisha Sheikh maana ya Uislamu. Wa kam min insanin la ya'rifu maana alislam, ni Waislamu wengi wangapi ambao hawajui maana hii ya Uislamu, kwamba wengi hawajui maana hii. Aiywa, anasema li'annahu lam yata'allama hadha shay. Kwa nini? Kwa sababu hajasoma, na mbaya zaidi anakuwa hana mpango wa kusoma. Hajasoma, na mbaya zaidi anakuwa hana mpango wa kusoma, amelizika. Amelizika kuzaliwa katika Uislamu, kukulia katika Uislamu na kuzeeka katika Uislamu, hana mpango wa kusoma. Walau qila lahu, ikiwa kama ataulizwa ma huwa alislam, nini maana ya Uislamu? She nani, she Juma, she nani, tuambie Uislamu ni upi? Lam yujib jawaban sahiha, hakuna jawabu, bali itakuwa ni kutoa macho. Na huyo ndo amezaliwa katika Uislamu, amekuwa katika Uislamu na amezeeka katika Uislamu. Maana ya Uislamu ni ipi? Hajui. Sasa huu ni msiba, na haitakiwi mtu afanye nini, alizike na hili. Ndio maana durusi zikawa zipo, watu wasome, watu wasome. Na jambo hili halina udhuru kwa Allah. Hili jambo la kusoma halina udhuru kwa Allah, kwamba nilikuwa na familia imenishughulisha sikusoma, hakuna kitu hichi kwa Allah. Mimi bwana nilikuja kujua kuna kusoma nikiwa mzee. Soma hivyo hivyo na uzee wako, soma hivyo hivyo na uzee wako. Aiyo, ama ukilizika ukaona umalizie uzee wako na jahala, basi jua utaulizwa na Allah na utaadhibiwa. Huyu lazima mtu asome Uislamu wake au jue hata taarifu yake.
Hata ile maana ya Uislamu afanye nini? Aijue. Na ikiwa kama ataijua maana ya Uislamu na akaitabikisha, wallahi amekusanya vitu vingi sana. Kwamba mtu akijua maana ya Uislamu akaitabikisha, akaifanyia kazi hii alistislamu lillahi bitauhidi walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki wa ahlihi, atakuwa amekusanya vitu vingi sana katika hii maana ambayo ni ndogo. Kwa hiyo kuna haja watu wafanye nini? Wakae waisome dini yao. Some dini, sio unalizika tu ukaupotezea muda katika kahawa na mfano wake, lakini jua kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine, na ya huko ndio magumu kuliko haya.